Tukio hilo lililoandika historia mbaya kutokea hapa nchini limetokea Septemba 12, ni baada ya mtoto wake mzee Jonas Komba kufariki dunia. Mtendaji wa kijiji cha Mahanje Jabiri Fusi amesema alipokea taarifa kutoka kwa mwananchi mmoja akieleza kuwa Severini Komba anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 36 alijifungia chumbani kwake kwa muda wa siku 3 hakuonekana, na hivyo alipofika eneo la tukio walivunja mlango, walimkuta Severin amefariki dunia.
Baadaye tukakaa na wanafamilia, nikawasihi tunafanyaje kupitia msiba, mna mashaka na mtu yote yule? Wakaniambia hakuna mashaka, marehemu yuko naumwa. Basi mkuu wa kituo akaambia kama hakuna mashaka basi mazishi yaendelee. Baadaye wanafamilia wakakubaliana leo saa 3 tufanye mazishi.
Ibada ya maziko iliendeshwa na katekista wa kigango cha Mahanje. Wakati ibada inaendelea, baba mzazi wa marehemu hakuwepo msibani, alikuwa nyumbani kwake, ni umbali wa mita 100. Ibada ilipokwisha, baadhi ya vijana walipakia mwili wa marehemu kwenye toyo iliyoandaliwa, wakampitia mzee Jonas Komba nyumbani kwake, baba wa marehemu, naye wakampakia kwenye toyo.
Sasa nilisituka kidogo nilipo na vijana wameshika ile toyo kote kote, wameizunguka na wanaisukuma kwa nguvu na wanaikimbiza kwa nguvu. Mimi niliwashika vijana mmoja nikasema, nyie kwa nini mnafanya hivi? Tupo kwenye ibada, tunaomboleza, tunatembea taratibu. Nyinyi wenzetu tunapush kwa nguvu hiyo toyo, mnakwenda naye kwa nguvu kwa sababu.
Mwili wa Jonas Komba ulifukuliwa tarehe 12 na kuzikwa Jumamosi tarehe 13.
Mimi niliwashika vijana mmoja nikasema, nyie kwa nini mnafanya hivi?
Baada ya kufika makaburini, walimshusha mzee Komba kutoka kwenye toyo na kumtumbukiza akiwa hai kwenye kaburi lililoandaliwa kumzika mwanaye. Baada ya kumzika mzee Jonas Komba akiwa hai, vijana hao walianza kuchimba kaburi la pili kuzika mwili wa Severin. Wakati wanaendelea kuchimba kaburi, polisi waliopata taarifa kutoka kwa viongozi wa kanisa waliwahi makaburini na kuwakuta vijana wakichimba kaburi. Hili ni tukio la pili kutokea katika kijiji cha Mahanje. Miezi 6 iliyopita, wazee wawili walinusurika kuuawa na wananchi. Mkuu wa wilaya ya Songea Pololeti Kamanda Mgema alifika makaburini na kutoa kauli ya serikali.
Huu unyama hauwezi kuvumiliwa. Hii tabia hatuwezi kuivumilia. Lakini jambo la kushangaza, vijana wake ndio wameongoza mashambulizi ya kumpiga babao na kuja kumsimika ndani ya kaburi la marehemu mtoto wake na kumfukia.
Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma wamesema hakuna atakayeachwa, kila aliyeshiriki kumzika mzee Jonas Komba akiwa hai atakamatwa.
Imani hizi potofu tulizo nazo, tunaamini huyu mzee amezikwa kwa imani potofu. Tunawaomba sana, linapotokea jambo, hebu tumshirikishe na Mungu, tuwe na hofu ya Mungu kufanya haya mambo.
Hili ni tukio la pili kutokea katika kijiji cha Mahanje. Geoffrey Nilahi, Tumaini Habari, Songea.